Bwana, mambo vipi fans wangu wa nguvu kabisa, nikukaribisha wewe ambaye siku zote uko pamoja na mimi kuhakikisha tu kwamba unapata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kabisa tu kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu. Bwana, moja kati ya kitu ambacho kimekuwa kizungumziwa sana ni kutokana na vile ambavyo Diamond Platnumz kwa sasa hivi ni kama vile amekuwa hadili sana na Tanasha Donna Oketch, na watu wengi wakijiuliza kwamba kuna kitu gani ambacho kipo kati ya Tanasha Donna Oketch lakini pia na Diamond Platnumz. Lakini somo rahisi tu katika mahusiano ni kwamba wale watu ambao hupendana sana ama wale mtu ambaye humpenda sana, basi yule yule ndo ambaye vile vile huweza kugombana naye sana, na hii yote huweza kutokea kwa sababu ya upendo wa dhati ambao mtu fulani angeweza kuwa nao, na kitu hiki hapa ndio kitu ambacho kingeweza kusababisha kwamba wewe uweze kuchukiana na yule kwa sababu ya vile vya kumpenda sana, kwa sababu unapompenda sana, kwa hiyo mtu akikufanyia kosa hata kidogo huona kama vile amekukosea sana, na hii yote hujulikana as love, yani mapenzi ndio yako hivyo, na kila mmoja kitu hicho hapo lazima akitambue na lazima ajue tu kwamba ipo hivyo kama ilivyo. So watu wengi huweza kuchukulia vitu personal, lakini sometimes lazima watu wajue tu kwamba mtu kama Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao wana encourage kubwa sana na ni moja kati ya watu ambao wanafahamika sana. Kwa hiyo sometimes kuwa naye katika mahusiano inabidi utulie sana na inabidi ujipinde sana na inabidi sometimes uweke moyo wako kando na usisikilize nani anasema nini wala nani anataka nini, kwa sababu the way ambavyo watu wamekuwa walivyo, basi kila mmoja asingeweza kuamini kama kweli angeweza kufanyia kitu hicho hapo. So unaweza kuona kwa upande wa Diamond Platnumz amekuwa akifanya vitu vikubwa sana, lakini sometimes pia huweza kuwa busy, ambapo huweza kumkidhia mpenzi wake zile haja zake. So Tanasha ni mmoja kati ya wadada ambao ni wastaarabu sana, na Tanasha amekuwa akiamini kabisa kwamba kwa Diamond Platnumz amekuwa akimpenda sana yeye bila kujali mtu gani angeweza kusema nini wala mtu gani angeweza kufanya kitu gani, na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho kimekuwa kikionekana na kinajulikana kabisa kwamba Diamond Platnumz do this and this, na kitu hicho hapo kimekuwa ni kitu ambacho watu wengi wasingeweza kufikiria kwamba kweli kama Diamond Platnumz angekuwa mtu wa aina hiyo hapo. Lakini at the end of the day for real, mtu kama Diamond Platnumz watu wengi wangeweza kumchukulia hivi na vile, lakini lazima tuelewe kwamba Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wanafanya kitu kwa sababu na hawafanyi kitu ili mradi tu kufanya fanya. So kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kikionekana na ni kitu ambacho pia kimekuwa kikifahamika na ni kitu ambacho kimekuwa kimjaza sana Diamond Platnumz na aonekane siku zote ni bora na ni bora zaidi. So Diamond Platnumz amekuwa akimpenda sana Tanasha na kitu hicho hapo kipo wazi na kila mmoja lazima afahamu hivyo. So kama utaamua kubisha, ungeamua kubisha tu, lakini kila kitu ni kama vile kimekuwa kikijionyesha sana. So una maoni gani kutokana na issue hiyo hapo? Unaweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu. Bwana, mambo vipi fans wangu wa nguvu kabisa, nikukaribisha wewe ambaye siku zote uko pamoja na mimi kuhakikisha tu kwamba unapata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kabisa tu kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu. E bwana, moja kati ya kitu ambacho kimekuwa kikizungumziwa sana ni kutokana na vile ambavyo Diamond Platnumz kwa sasa hivi ni kama vile amekuwa hadili sana na Tanasha Donna Oketch, na watu wengi wakijiuliza kwamba kuna kitu gani ambacho kipo kati ya Tanasha Donna Oketch lakini pia na Diamond Platnumz. Lakini somo rahisi tu katika mahusiano ni kwamba wale watu ambao hupendana sana ama wale mtu ambaye humpenda sana, basi yule yule ndo ambaye vile vile huweza kugombana naye sana, na hii yote huweza kutokea kwa sababu ya upendo wa dhati ambao mtu fulani angeweza kuwa nao, na kitu hiki hapa ndio kitu ambacho kingeweza kusababisha kwamba wewe uweze kuchukiana na yule kwa sababu ya vile vya kumpenda sana, kwa sababu unapompenda sana, kwa hiyo mtu akikufanyia kosa hata kidogo huona kama vile amekukosea sana, na hii yote hujulikana as love, yani mapenzi ndio yako hivyo, na kila mmoja kitu hicho hapo lazima akitambue na lazima ajue tu kwamba ipo hivyo kama ilivyo. So watu wengi huweza kuchukulia vitu personal, lakini sometimes lazima watu wajue tu kwamba mtu kama Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao wana encourage kubwa sana na ni moja kati ya watu ambao wanafahamika sana. Kwa hiyo sometimes kuwa naye katika mahusiano inabidi utulie sana na inabidi ujipinde sana na inabidi sometimes uweke moyo wako kando na usisikilize nani anasema nini wala nani anataka nini, kwa sababu the way ambavyo watu wamekuwa walivyo, basi kila mmoja asingeweza kuamini kama kweli angeweza kufanyia kitu hicho hapo. So unaweza kuona kwa upande wa Diamond Platnumz amekuwa akifanya vitu vikubwa sana, lakini sometimes pia huweza kuwa busy ambapo huweza kumkidhia mpenzi wake zile haja zake. So Tanasha ni mmoja kati ya wadada ambao ni wastaarabu sana, na Tanasha amekuwa akiamini kabisa kwamba kwa Diamond Platnumz amekuwa akimpenda sana yeye bila kujali mtu gani angeweza kusema nini wala mtu gani angeweza kufanya kitu gani, na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho kimekuwa kikionekana na kinajulikana kabisa kwamba Diamond Platnumz do this and this, na kitu hicho hapo kimekuwa ni kitu ambacho watu wengi wasingeweza kufikiria kwamba kweli kama Diamond Platnumz angekuwa mtu wa aina hiyo hapo. Lakini at the end of the day for real, mtu kama Diamond Platnumz watu wengi wangeweza kumchukulia hivi na vile, lakini lazima tuelewe kwamba Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wanafanya kitu kwa sababu na hawafanyi kitu ili mradi tu kufanya fanya. So kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kikionekana na ni kitu ambacho pia kimekuwa kikifahamika na ni kitu ambacho kimekuwa kimjaza sana Diamond Platnumz na aonekane siku zote ni bora na ni bora zaidi. So Diamond Platnumz amekuwa akimpenda sana Tanasha na kitu hicho hapo kipo wazi na kila mmoja lazima afahamu hivyo. So kama utaamua kubisha, ungeamua kubisha tu, lakini kila kitu ni kama vile kimekuwa kikijionyesha sana. So una maoni gani kutokana na issue hiyo hapo? Unaweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia usahau kusubscribe, lakini pia kuweza kutani on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu.